Habari zenu. Sasa siku ya leo tutajifunza jinsi ya kujaza taarifa za cleanup. Hapa tunamaanisha jinsi ya kujaza waste audit form na brand audit form kwa hatua. Na sasa kwa upande wetu sisi kama Nipe Fagio tuna mfumo wa elektroniki wa kujaza taarifa zote au data zote kwenye hizi form zetu maalum za waste audit na brand audit. Na kifaa ambacho tunakitumia kinaitwa ODK Collect kama mnavyoiona hapa. Kwa hiyo unataka kuinstall hii ODK kutoka kwenye Play Store yako, na nashauri simu ambayo inatumika lazima iwe Android. Kwa hiyo ukisha install, ukifungua itakupa muonekano kama ambavyo unaweza kuona hapa mbele. Hatua ya kwanza ni kujisajili kwanza. Ili uweze kuitumia lazima ujisajili. Kwa hiyo upande wako wa kushoto wa ODK Collect menu utaona kuna vidoti vidoti vitatu ambavyo ni hivi. Ukivibonyeza kuna sehemu hapo inakupa option. Ya, kuna about, kuna general setting, kuna admin na vitu vingine. Lakini sisi tutaenda zaidi kwenye general setting. Sasa hapa kuna vitu ambavyo unatakiwa, taarifa unatakiwa kuzijaza. Cha kwanza inabidi kuhakikisha kwamba una server ambayo itakupa hiyo fomu ambayo unatakiwa kuijaza. Sasa Nipe Fagio tuna server yetu maalum ambayo ni hiyo inayoonekana hapo, ina kwenye URL https://kc.nipefagio.org/nipefagio. Kwa hiyo unatakiwa kuiweka hii server ndio itakayokuwezesha kupata fomu zako. Halafu hatua inayofuata, narudi nyuma, utaenda sehemu ya kujaza taarifa za mtumiaji wa hii app, ambapo tutaenda sehemu inaandikwa user interface. Hapana, tutaenda sehemu inaandikwa user and device identity. Pale utafungua sehemu imeandikwa form metadata. Alafu ukishafungua kuna vitu utakao kujaza kama namba yako ya simu, kama jina lako na email address kama unavyoona. Hii ni kwa ajili ya utambuzi wa kujua kwamba hii fomu imejazwa na nani na kimetumia kifaa gani na nini, na inafanyika hivyo. Baada ya hapo utarudi nyuma kabisa, umeshapata seva yetu. Hatua inayofuata ni kwenda sehemu imeandikwa get blank form. Sasa hapa tunaenda kutafuta fomu ambayo tunaitumia kwa ajili ya kufanya waste audit na brand audit. Kwa hiyo utabonyeza kwenye get blank form. Baada ya hapa kuna fomu nyingi sana zitakuja ambazo zote zipo kwenye seva moja ya Nipe Fagio kama unavyoona, lakini sisi tunatumia brand audit na waste audit. Kwa hiyo tutakachokifanya, tutaitafuta ile fomu ya brand audit na waste audit alafu tutaichagua. Kwa hiyo na clear all ili niweze kutafuta ile fomu. Na fomu yetu ya brand audit ziko matoleo tofauti tofauti, kuna version ya kwanza, ya pili, ya tatu, na sasa hivi tupo ya nne. Kwa hiyo tutachagua version ya nne, alafu tutashuka chini tena, tutaenda sehemu na tunaenda kuchukua waste audit form. Sasa kwenye waste audit form mpaka sasa hivi tunatumia toleo la tano ambayo ni hii hapa, unaweza ukaichukua. Ukishamaliza unabonyeza sehemu imeandikwa get selected. Baada ya hapa inamaanisha tayari ndo unazipakua fomu zako. Hapa tayari umeshapata form, unarudi nyuma, tunaenda sehemu imeandikwa fill blank form. Naandika fill blank form, tunatafuta form zetu mbili za brand audit na waste audit. Hapa tayari utakuwa umeshazitenganisha takataka zako kwa kujua aina gani za takataka na makundi yote kwa ajili ya kuanza na kuzianza kuzihesabu na kuingiza zile taarifa kwenye fomu yako. So labda tuanze na brand audit.
Kwa hiyo nitafungua brand audit. Kinachoendelea ni utakuwa unajaza kwa kila taarifa ambayo inaonekana hapa kwenye kioo chako. Kuna jina la taasisi au kikundi ambacho kimeshiriki kufanya hiyo waste audit au brand audit, utajaza. Jambo lingine muhimu, hii fomu inakuruhusu wewe kurekodi geopoint location au ya sehemu ambayo ulipo. Sasa unachokifanya ni hakikisha kwamba unabonyeza kama hivi, halafu itasoma location GPS coordinate za eneo husika ambalo umefanya usafi. Kwa hiyo baada ya kujaza inaweza kuchukua muda kidogo, inategemea na speed ya simu au hiyo sehemu uliopo. Kama tunavyoona hapa tayari imetuonyesha location yetu. Tunaendelea mbele, tukawa tunajaza kila taarifa ambayo inakuja, na kwa bahati nzuri hii fomu yetu imetafsiriwa ina Kiswahili lakini pia ina Kiingereza. Kwa hiyo ina lugha nyepesi ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kuelewa vizuri. Kwa hiyo utajaza taarifa zote ambazo zinahitajika katika fomu hii na mwisho wa siku utahitajika kujaza taarifa mbalimbali kama hivyo manufacturer au mzalishaji wa kampuni, je, aina mbalimbali za bidhaa ambazo zimeonekana pale na idadi za hizo brands au bidhaa ambazo tayari tumeshazipata au tumeziainisha kwenye waste audit yetu au brand audit yetu. Kwa hiyo hizi zinajirudia, brand items zinajirudia kwa moja mpaka kama 20 na ngapi hivyo tumeweka limit, lakini itaenda mpaka mwisho. Ikishafika mwisho itakuruhusu wewe kufunga fomu yako. Kwa hiyo kama mnavyoona zimeendelea mpaka mwisho. Ehe. Kwa zimeendelea brand audit na waste audit. Hizi brand zetu zimeendelea mpaka mwisho. Nadhani zipo nyingi sana. Tajaza na taarifa zote zinajirudia. Endelea. Kama tunavyoona. Kwa hiyo hizi sample ziko nyingi kidogo, bidi zote ujaze. Zipo nyingi sana mwisho wa siku. Sawa. Mpaka mwisho. Kishafika mwisho najaza. Mpaka mwisho. Sasa ukishafika mwisho itakuja hivi, itakuruhusu usave form yako kama ambavyo inaonekana. Unaweza kusave form, unaweza kusave form, na click sehemu ya kusave form, utakuwa umemaliza tayari. Itakurudisha tena mwanzo. Kwa hiyo hatua hiyo tayari umeshamaliza kusave form yako. Kwa hiyo kama unafanya waste audit unaenda tena una click kama tulivyosema mwanzo, unaenda sehemu ya kufanya waste audit, unachagua form itafunguka. Na hii nayo itakupa taarifa kama zile za mwanzo, jina la taasisi itakupatia, utachukua code, nani, location, mkoa, manispaa, wilaya, kata na eneo kabisa ambalo tumefanya usafi. Baada ya hapo itakuwa na maswali ya Tofauti kwa ajili ya kupata taarifa ya kile ambacho tunatakiwa tukijaze kwenye hii fomu. Kwa hiyo inabidi tu makini kwenye kusoma, na hiyo pia unajaza mwanzo mpaka mwisho. Sio ndefu sana, inategemea na uchaguzi wako. Baada ya kumaliza una save form yako pia. Ukisha save tayari tunakuwa tumeshakamilisha. Sasa baadaye, baada ya kumaliza zoezi letu, na sehemu hapa imeandikwa send finalized form, unatuma fomu ambazo tayari zimeshajazwa. Ukibonyeza kitufe cha send tayari una fomu zote zinakuwa zimetumwa kwenye server yetu, na sisi inatuwezesha kuziona hizo fomu ambazo tayari umeshazijaza. Mpaka hapo zoezi linakuwa limeisha na kazi inakuwa imefanyika. Kinachoendelea ni sisi kuzipata zile fomu na kuweza kuzisafisha, tunasema, pamoja na kuandaa ripoti. Mpaka hapo kazi inakuwa imeisha, na ni kazi ambayo inapendeza na ni mfumo ambao ni rahisi ambao kila mmoja anaweza kutumia. Asante.